Shirika la upelelezi la Marekani FBI limesema mgombea urais wa chama cha Democratic Bi Hillary Clinton hana mashtaka. Hii ni baada ya kuchunguza upya maelfu ya barua pepe kumhusu. Hata hivyo, mpinzani wa Clinton Donald Trump ameikosoa FBI akidai inamkingia kifua Clinton. Ikiwa imesalia chini ya siku moja uchaguzi kufanywa, ripoti hiyo ni afueni kwa Bi Clinton. Spika wa zamani wa bunge la Tanzania na mwenyekiti wa bunge la katiba Samuel Sitta ameaga dunia nchini Ujerumani alikokuwa akipatiwa matibabu. Sitta aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama tawala CCM amefariki kutokana na ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Rais Magufuli ameitumia familia yake risala za rambirambi. Nchini Uturuki, Rais Recep Erdogan amepinga ukosoaji wa jumuiya ya kimataifa dhidi ya kuwakamata wabunge wa chama cha upinzani cha HDP. Aidha, amepuuza madai ya gazeti la Ujerumani la Bild kuwa chama hicho kitasusia shughuli za bunge baada ya wabunge wake kukamatwa na kuhusishwa na ugaidi wa kundi lililopigwa marufuku la PKK. Kule Syria, vikosi vya Wakurdi vimeanza operesheni kuukomboa mji wa Raqqa kutoka mikono ya IS. Hata hivyo, majeshi hayo yamepata upinzani mkali kutoka kwa kundi hilo. Mjini Iraq, majeshi yanayolenga kuitimua IS kutoka ngome yao kuu Mosul yamefika mji wa Bashika. Na mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi umeanza hii leo mjini Marrakesh, Morocco. Ajenda kuu ni kuweka kanuni za kutimiza maafikiano ya mkataba wa Paris kudhibiti utoaji gesi chafu ili kupunguza joto duniani. Mkutano huo kwa jina COP22 unahudhuriwa na watu 30,000 wakiwemo wakuu wa nchi 42.